Mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa maneno mazuri yaliyonyooka. Na uzuri wenyewe Dr. nikuhakikishie mahala ambako umewapa furaha mashabiki wa Young Africans ni pale uliposema kwenye mstari wako, wakati mnachagua timu ipi mkafanye nayo kazi, mkachagua timu inayoendana na hadhi yenu. Bila shaka mstari huu umenyooka. Kabla hatujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine. Wadau wa Yanga wana focus kwenye maendeleo, kuisaidia klabu yao ipate maendeleo. Wadau wengine twende kwenye hatua inayofuatia. Kwa ruhusa yako President. Tunachofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba, na ningeomba mwanasheria wa klabu ya Young Africans na mwanasheria kutoka upande wa NIC atangulie kuja hapa juu. Alafu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie pia ningeomba mje hapa juu kwa ajili ya zoezi la kutia saini. Karibu sana mwanasheria.